Taasisi yetu au watu wetu, nendeni mkatafute watu wenye autism, si ndio, wenye usonji, nendeni mkatafute watu ambao wenye disability yoyote. Utaanzisha mradi, yaani akili yao inakuja kwenye mradi. Kumbe swala tukiintegrate kwenye mifumo yetu ya kawaida, tunaweza kuwatambua hawa watu na kuwahudumia bila kuhitaji gharama yoyote additional kwenye serikali, kwa sababu kwenye mifumo yetu kuna mifumo tayari ya kupokea kila kitu. Issue hapa ni kucheza, ni kudeal na mentality, watu wafikirie vitu, sio kwenye mtu. Ukiwa ni mtu wa matatizo ya akili usijifikirie eneo lile tu. Ukiwa ni mtu wa tiba gani usifikirie kwenye eneo lile, lakini ufikirie kuunganisha watu wetu wote. Lakini nyingine ni kwamba Watanzania ni lazima tufikiri zaidi ya yale tuliyoyasoma shuleni. Problem tunaambiwaga na kuna vitemu vingine vinavyokujaga alafu zinakuwa kama ni lock ya kufunga kufikiri. Unaambiwa you don't have to invent the wheel kwa sababu wheel imeshakuwa invented. Lakini inawezekana sawa, tunakubaliana, ukishajua wheel ambayo tayari imeshakuwa invented, si ndio? Unaitizama, inawezekana sio wheel, ukaja na nyingine, au kutokea hapo ukaenda zaidi ya kufikiri juu. Kwa hiyo tunachosema, tunawashukuru hawa wachache ambao wameanzisha huu utaratibu. Sisi sasa tutaenda kushirikiana. Moja, namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, juzi ameongeza naibu waziri kwenye eneo la maendeleo ya jamii. Nilivyopita hapa kuna mambo ambayo ni ya kitiba. Alafu nilivyopita hapa kuna mambo ya kiuongozi pase, kuna mambo ya maendeleo ya jamii. Na bahati nzuri kuna mambo yanayohusu tiba, kuna mambo ya maendeleo ya jamii. Na ukienda utaenda utamkuta yule kaka kule juu ambaye amegundua mziki wake ambao unaifanya unasisimua akili ya watoto wenye autism. Manake pase hiyo ni maendeleo ya jamii, lakini na science ya tiba ndani yake. Sasa tutakapojua kushirikiana maendeleo ya jamii na sayansi ya tiba ndani yake, maana yake tutasaidia vitu vingi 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 sana. Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Sisi ni tunakusanya wadau kwa kuanzia, lakini wamefanya kazi nzuri kwa maana sasa wameanza advocacy, wameanzia Dar es Salaam. Ninachowahamasisha wenzangu, tumeanzia Dar es Salaam, tutafanya advocacy, tutashirikiana, lakini wataalamu wa Wizara ya Afya ambao tumekuja nao tunapeana sasa kuanzia sasa sisi plan ya namna ya kufanya. Mimi nitakwenda, tutakaa na waziri wa afya na wengine, tutapeana plan ya jinsi ya kushirikiana na hawa. Tuanze sasa, na bahati nzuri sasa hivi wanatengeneza strategic plan ya kudili na matatizo kama haya. Maana yake sasa tuingize kwenye mfumo, tuhakikishe hakuna kitu chochote ambacho hakijawa captured kwenye mfumo wetu. Kwa hiyo tuweke plani ya kila siku ni namna tushirikiane. Lakini nilikuwa nawaomba wapendwa wangu, lakini hebu imagine kwamba tunakwenda. Mimi tulitafakari siku moja tukasema badala ya sisi kwenda tunafika kwenye hospitali, tukifika kwenye hospitali tunapokelewa kwa ving'ora, tunaingizwa, unapokelewa, unakaa, mnapiga story pale, unaelezwa, unasomea ripoti ya hospitali, unaelezwa hali ilivyo, unaweza ukapata ripoti, lakini unaweza ukaenda ndani zaidi, ukaenda mpaka masijala, ukaangalia mafaili, ukaangalia vidonge vilivyotumika, ukaangalia kwa hesabu baada ya vidonge, na ukaenda kabisa ukamtafuta na aliyetumia kidonge, unakuta unagundua vitu vingi sana. Na nyie kama mnavyofanya hivi sasa, mnafanya mambo, lakini mkishamaliza kwenye hii level, wakati mwingine hizi huduma ni vizuri sana tukienda vile vile tukawa tunazifanyia field. Yaani gharama hii nguvu hii tuliyoitumia hapa, tukaanza kuzunguka field kwa gharama hili ile, tunaweza tukaibuka na vitu vikubwa na tukaleni vitu vikubwa zaidi, na inawezekana kwa gharama ndogo zaidi. Kwa hiyo nategemea tukimaliza hapa tukutane site, si ndio? Tukutane wapi? Site. Yani tukutane site, tusikutane Serena, si ndio? Tukutane wapi? Site. Kwa hiyo hayo mimi ndio naweza kuyasema kwa sasa.